Haleluya.
He appeared to many of the people.
Aliendelea kuwatokea wengi.
He appeared to many of the people.
Haleluya. Najua mimi nahubiri injili ya Yesu.
I'm preaching the gospel of Jesus.
Yesu akasema, nimepewa mamlaka yote
Jesus said, I'll be given of the all authority,
yote mbinguni na duniani.
the all authority in heaven and on earth.
Basi sasa tulikuwa masomo yetu yaliyopita kwa haraka haraka nilisema kuishi katika agano lililo bora.
And I said on the teaching that we passed through to live in the good covenant,
Agano lililo bora, sijui bora Kiswahili nini, better I think so.
the better covenant.
Baada ya pale nikasema kwa habari ya kuzihama tabia za mwilini,
And afterwards I said
kuzihama tabia za mwilini, ili uishi kwenye ile agano lazima uziache tabia zile ambazo zina uvuta mwili kukurudisha duniani.
in order to live a better covenant, it's better to live the body's habits.
Haya, tukasema pia tena kumpokea Roho Mtakatifu. Haleluya.
And I said to receive the Holy Spirit.
Na tunamshukuru Mungu, kanisa lenu ni zuri
And we thank God that your church is good.
na watu walimpokea Roho Mtakatifu.
And the people received the Holy Spirit.
Jana nimesema sana kwa habari ya uamsho,
And yesterday I spoke much on the revival.
kwa sababu bila uamsho wa wapendwa hatuendi popote.
Because without revival, we cannot go so far.
Tukasema uamsho ni mvua mpya.
We said the revival is a new lane.
Mungu atamwagika ndani ya kanisa
God will come onto the church,
na kanisa litafufuka kwa upya,
and the church will be revived again.
na watu wa vipawa na karama na huduma na shauku ya Mungu itakuwepo ndani ya watu. Haleluya.
The Spirit of God and the desire of God will come into the people.
Habari ya kusukumana, fulani fanya hiki, fulani fanya hiki, haitakuwepo,
The issue of pushing, do this one and or do this one, will not be there.
kwa sababu watu watafanya kwa kuwa uamsho uko ndani ya mioyo yao.
And the people will be doing voluntarily because there is a revival in them.
Mikesha itakuwepo, miujiza, ishara na maajabu yatatendeka,
There will be overnight prayer. There will be wonders and the signs.
kwa sababu Roho Mtakatifu atatenda kazi
Because the Holy Spirit will be doing his work
katika viwango vya juu sana.